Ya usalama wa ndani kubuni kata ya Jibana ambayo wamekuwa wakililia kwa muda mrefu. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa baraza hilo Mwajundi Benzi, wazee hao wamesema kwamba kata hiyo ya Jibana itawasaidia pakubwa katika kuimarisha usalama wa eneo hilo, kugatua zaidi huduma za serikali pamoja na ajira kwa jamii ya Jibana, hasa katika nafasi za chifu na naibu wake. Kwa sasa wito wao kwa serikali ni kupewa wodi ambayo itawapa mwakilishi atakayewakilisha matakwa yao katika serikali ya kaunti ya Kilifi. Kwa upande wake, mshauri wa rais Karisa Nzai amewasihi jamii hiyo kukumbatia huduma za serikali ili kufaidika zaidi.
Sasa tumepata division na sublocation ambao kwa sasa hawa watu wa Jibana wanaweza kuanza kujipanga, na tunashukuru kwa sababu mpangilio wa serikali wa affordable houses unakuja hapa, utaweza kuchukua nafasi ya kuajiri watoto wengi sana, wale wavulana ambao wako na wanaweza kufanya masonry, plumbing na nini. Kama vile serikali sasa imeajiri watoto wengi na watu wengi kwa mambo ya housing, vile vile katika hii Kilifi na hapa Jibana kwa ujumla pia watapatikana.
Naomba tukaweze kupata uwakilishi wetu wa ward. Kwa hivyo hilo ni ombi langu kwa serikali kuu, tukasaidiwe tukaweze kupata na ward division. Tunasema ni asante sana kwa niaba ya Wajibana, tumeshukuru hilo.
Tunasema tumeshukuru kwa hayo yote kwa ajili yetu mnatufanyia. Sisi tunashikamana na serikali kwa kuangalia mambo ya usalama na Tagwa yetu kwa ujumla, usalama umeimarika. Kwa hivyo tunashukuru, mzidi kutuangalia ili tufikiwe na zile huduma ambazo huku mashinani tunazikosa.
Na viongozi wa chama